Kwa nini katika uandishi wa Biblia imetumia lugha ya mapenzi kufananisha mahusiano alionayo Mungu na mtu sawasawa na mahusiano ya mume na mke? Musa ameandika kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mkewe, watakuwa ni kitu kimoja. Mtume Petro ameandika kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 2, anawaambia wale wateule wa Bwana, wana wa Israeli, wanawake waliotawanyika mataifa mbalimbali, Asia, Galatia, anawaambia mnapaswa kuonesha mfano wa uchaji wa kimungu na ile hali ya nidhamu, hali ya usikivu kwa waume zenu, ili wale ambao wasioamini Mungu wa pekee wa kweli, Mungu wa Israeli, wanapowaangalia waweze kuvutwa na ule usafi mlionao na ule utii na heshima kwa waume zenu. Ikiwa ni fumbo namna gani sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo tumefanyia kuwa ni mabibi harusi, na Kristo Yesu ndiyo Bwana wa kanisa, ndiyo mume wa kanisa. Kuna namna ambavyo tunapoonesha ile hali ya uchaji wa kimungu, hali ya kuwa submissive, kuwa na ule utii wa neno la Mungu, kuwa na utii wa sauti ya Mungu, na maisha yetu na mitazamo yetu na mienendo yetu inapokuwa inakuwa ni misafi, watu wanaotuangalia sisi kama kioo watakuwa na kila sababu ya kumwamini na kumfuata Mungu tunayemtumikia. Mtume Paulo anawaandikia kanisa la Waefeso kwenye Waefeso ya 5, anatumia lugha ya mapenzi. Anasema, enyi wanaume wapendeni wake zenu, watunzeni, walindeni kama Kristo Yesu anavyolipenda kanisa lake. Ni lugha za mapenzi zinatumika kufananisha mahusiano kati ya Mungu na mahusiano na mtu anayemwamini Yesu Kristo, sawa sawa na mahusiano ya mume na mahusiano ya mke. Paulo anaandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 na 17, ameanza kuzungumza habari ya mtu ambaye mwanamume anayelala na kahaba anafanyika kuwa nafsi moja na huyo kahaba. Lakini mstari wa 17 anasema, lakini sisi tunaomwamini Yesu Kristo, mahusiano yetu sisi na Kristo Yesu, mahusiano yetu sisi na Mungu yametufanya sisi nafsi zetu ziungane, ziwe nafsi moja na nafsi ya Mungu na roho wa Mungu. Mahusiano ya mume na mke ni sawasawa na mahusiano ya Mungu na mwamini anayemwamini Yesu Kristo. Mungu anamwambia Nabii Hosea kwenye Hosea sura ya 1 mstari wa 2 na kwenye Hosea sura ya 3 mstari wa 1 pale anazungumza habari ya Hosea nabii mtumishi wa Mungu kwenda kumwoa, kumchumbia na kumwoa na kuzaa na mwanamke alikuwa kahaba, Gomeri. Ikiwa ni lugha ya picha, Mungu anazungumza, anatuma message, ujumbe kwa taifa la Israeli, taifa ambalo Mungu aliliokoa na wakawa wanamtumikia Mungu wa pekee wa kweli, Mungu wa Israeli, lakini baadaye mioyo yao ikageuzwa ikawa inatumikia miungu mingine. Mungu akatumia unabii wa matendo kwa kumtumia nabii wake Hosea kwenda kumwoa kahaba alikuwa akijulikana ndani ya ule mji Gomeri, ili iwe ni lugha ya picha ya kwamba pamoja na wana wa Israeli wanatumikia miungu mingine, wanafanya uzinzi na miungu mingine, lakini bado Mungu anawapenda, Mungu anawafuata, Mungu anawajali, Mungu anawatunza na kutaka wabadilike. Ndiyo lugha ya mfano ya Mungu kumwambia nabii Hosea kumfata Gomeri yule kahaba na kumwoa na kuzaa naye watoto, ikiwa ni lugha ya Mungu ya picha na ujumbe wa namna gani wana wa Israeli walivyoacha kutumikia, kuwa na uhusiano na Mungu wa Israeli, Mungu wa kweli, na kufanya ibada na miungu mingine. Ndivyo Mungu anavyowafata na kuwarudia na kuwarejesha. Kuna wakati nabii Hosea mke wake, pamoja kwamba alikuwa ameshazaa naye yuko ndani ya nyumba, lakini alikuwa anafanya Ukahaba na wanaume wengine, lakini alikuwa anawafuata, anamfuata, anamchukua huko alipo, anamrejesha ndani, wanaendelea na mahusiano ya ndoa waliokuwa nayo. Ndivyo ilivyo Mungu leo na ndivyo ilivyokuwa wakati wa wana wa Israeli. Pamoja kwamba mioyo ya wana wa Israeli, pamoja kama mioyo ya watu leo inainamia na kutegemea miungu mingine, kuna namna Mungu anatuma message kwenye jamii. Mungu kuwarudia watu wake. Upendo Mungu alioonyesha kwa kumtoa mwanaye kama dhabihu, kama sadaka ya kulipa dhambi zetu, kulipa deni zetu. Kuna namna Mungu anataka mahusiano yake na sisi na wale ambao wamegeukia miungu mingine iwe thabiti, kama vile Nabii Hosea alivyokuwa anaweza kuvumilia mahusiano yake yeye na Gomeri ambaye kwa bado aendelea kufanya ukahaba akiwa katika ndoa, katika mahusiano. Tunajua wako watu ambao kwa kuchangamana na wanawake wasiomwamini Mungu wa kweli, mioyo yao iligeuzwa ikaanza kuitumikia miungu mingine, miungu ya kigeni. Tunamwona mtoto wa Daudi, Mfalme Solomon, Mfalme Suleiman, alikuwa anamtumikia Mungu wa kweli wa baba yake, lakini Biblia inasema wake zake waligeuza moyo wa Mfalme Suleiman, akajikuta anaitumikia miungu ya kigeni, miungu mingine ya wake zake aliyokuwa ameoa. Kuna uhusiano kati ya mahusiano tunayoyafanya na wale ambao tunaingia nao katika ndoa. Wana uwezo wa kugeuza mioyo yetu ikaacha kumtegemea na kumwamini Mungu wa pekee tunayemtumikia. Ndio maana Mtume Paulo anaandika tusichangamane, kusiwe na ushirika kati ya mwamini na asiyoamini, especially kwenye eneo sensitive, eneo la ndoa, kwa sababu Mungu amechukua eneo la ndoa kama sehemu ya mfano wa namna gani alivyokuwa na mahusiano kati ya yeye na mwamini, mtu anayemwamini Yesu.